Kitu alikuvisha, kama kuna kitu kimevishwa kwenye shingo yako, kwenye kichwa chako, ninakiondoa sasa, ninakiondoa sasa, ninakiondoa sasa, ninakiondoa sasa, ninakiondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asimame huyu dada. Nipatie kama hajaondoka, mwambie sogea, sijamaliza na wewe, njoo. Nipatie. Nataka kusema. Shika mikono yako. Kwa kuwa unampenda Mungu ungali bado mdogo, ninaachilia upako wa kimungu ukae ndani yako. Naachilia upako wa kinabii ukae ndani yako. Ninakupaka mafuta ya akili, nakupaka mafuta ya ufahamu, nakupaka mafuta ya kuwa tofauti, si tu binti, nakupaka mafuta ya tofauti, mafuta ya heshima yawe juu yako, mafuta ya ukuu yawe juu yako. Ninaachilia ndani yako sasa katika jina la Yesu. Tangu sasa Mungu wangu awe Mungu wako, atakusaidia katika masomo na utasoma kwa ajili ya ufalme na utakuwa juu kwa sababu ya ufalme wa Mungu, na yupo mtu atakayekuchezea kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa, imekuwa na mtembea kwenye mvua, utafanya vizuri kuliko kwa kutokea, utafanya vizuri sana. Lakini la pili, Mungu anarudi anakuhifadhi kwa ajili ya kusudi. Mungu anaachilia macho ya rohoni. Mungu anaachilia upako ndani yako. Mungu anaachilia karama ya kinabii, karama ya kinabii, karama ya kinabii. In the mighty name of Jesus. Simama binti. Huyu binti ataanza kutabiri, ataanza kutabiri. Kutabiri. Naachilia upako wa kutabiri. Atakuwa anaimba na anatabiri, anaimba na anatabiri, anaimba na anatabiri. Mungu anamjaza roho. Ile roho ya apostle ya kinabii ndani yako. Naiachilia mara saba, ingia, ingia, ingia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen.